Viongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Tabora akiwemo Sheikh wa mkoa Alhaji Ibrahim Mavumbi pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali ya mkoa wa Tabora walikuwa ni miongoni mwa waombolezaji wa kifo cha afisa huyo wa polisi ASP Masoud Mohammed.
Mheshimiwa Mufti anasikitika sana, ni kijana ambaye anamfahamu katika vijana ambao wa Kiislamu waliojitokeza kuwa wasomaji wakubwa wa Qur'ani ni pamoja na ndugu yetu Sheikh Masoud.
Masoud ameonyesha kuitumikia serikali yake, lakini pia kumtangaza Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa sisi tuliobaki tutakwenda makanisani na kwenda misikitini, lakini baada ya dakika mbili tatu tunapiga majungu, fitna na kuwatendea watu wengine sivyo.
Katika kijiji cha Manoleo, mazishi ya ASP Masoud Mohammed yakaendeshwa kwa taratibu zote za dini ya Kiislamu. Kisha salamu za heshima ya mwisho kutoka jeshi la polisi zikafuata. Naam, hii ni safari yake ya mwisho marehemu ASP Masoud Mohammed, ambaye atakumbukwa kwa mengi, hasa kwa waliokuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii ambao wamemshuhudia mara kadhaa akisoma Qur'an tukufu, ikiwa ni kitu ambacho kilimtambulisha ndani na nje ya nchi.
Ni shekhe, alikuwa ni ustazi, alikuwa ni afande polisi. Kwa hiyo alikuwa kila eneo anatoa ujumbe wa kuona watu wanakuwa salama. Kwenye corona alitoa shairi lake akairusha kwenye mitandao na maeneo mbalimbali kwamba watu wajilinde, wanawe mikono, wavae barakoa.
Naam, tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.